Kwa majina naitwa Peter Otieno, MDD Chair Nyali Constituency. Leo hii tumesanyika hapa kwa ajili ya yale ambayo inaendelea nchini Kenya. Sisi kama vijana tumeamua kukuja pamoja na kusupport yale mwongozo ambapo Baba Raila Amolo Odinga ameanzisha huko juu, kutembea kwa ajili ya Wakenya ambao saa hizi maisha ya gharama imetuelemea, imepanda, ambapo mtu hawezi kula mara tatu vile huwa tulikuwa nafanya. Kwa hivyo sisi kama vijana tumejitokeza kwa hali na mali kusaidia baba ili atusaidie kukomboa hii nchi. Saa hizi mtu hawezi kula, ukienda hospitali huwezi pata madawa, maji safi hatuwezi pata, watoto hawezi soma, uchumi imeharibika. In hali yule ambao ako kwa power, William Samoei Ruto alituambia uchumi iliharibika sababu ya Uhuru, sababu ya handshake. Saa hizi yeye ako kwa mamlaka, kwa nini aishi katengeneza? Sisi kama vijana hatuna kazi, sisi kama vijana hatuna lolote, tuliahidiwa mambo mengi, saa hizi hatuoni. Ndio maana tunasema enough is enough, na wakati imefika, wakati imefika saa hizi Wakenya wote waamuke, wasimame na tutetee nchi yetu, tutetee watu wetu, ili tukuwe na uongozi mzuri ambao anategemea, ambayo anajali wananchi wake. Hii watu ambao wako kwa power, watu ambao wako kwa mamlaka, hatuoni kama wanashughulikia wananchi vile inatakikana. Kwa hivyo mimi nawasihi Wakenya wenzangu, vijana wenzangu, tuamukeni, tusaidie baba, tukomboe nchi yetu na nchi irudi kwa laini yake. Saa hizi tunaona mambo mengi, mpaka saa hii tunaletewa mwanamke aoe mwanamke mwenzake, kijana ama baba aoe baba mwenzake. Hii ni tutalaniwa. Hii ni nchi ambayo amelaniwa, na hatutaki. Turudi kwa magoti yetu, tuombe Mungu, Mungu atuongoze, atupatie mwelekeo mzuri ili nchi irudi. Mvua hawezi nyesha. Kuna watu ambao wanajifanya ni waombaji sana, lakini wanaabudu shetani. Kwa hivyo mimi sina mengi. Leo tulikuwa tunasihi Baba Raila Amolo Odinga akuje Mombasa. Mombasa iko imara, Mombasa iko intact, tutamreceive, tutafanya kila kitu tuhakikishe haki yake na haki ya Wakenya ambao walimpigia kura imepatikana.
Yetu.
MDD, MDD, Baba, tuko pamoja na wewe.
Nchi yetu. Nchi yetu.
Sisi watoto wako twaona kama ambaye tumedhulumika tena sana. Tumefikia gharama zimekuwa gharama. Kuanzia President Bwana Ruto alitupromise vitu vingi vya urongo. Alisema akiweka Bible chini kila kitu vitashuka, lakini kuweka Bible chini kila kitu vimepanda na kila kukicha vazidi kupanda. Sasa hivi gharama ya maisha iko hali ya juu. Kando na hiyo, tukiangalia saidi ya pili, sawa, tumekubaliana nayo, twatembea na hiyo gharama ya hali ya juu. Sasa hivi tumefikiwa mpaka kuambiwa mke na mke waoane, mume na mume waoane. Sasa hivi kama sisi Waislamu tuamini kuwa hiyo ni dini ya mashetani. Tukishakubali tukiingia kwenye dini ya mashetani kama hiyo, Mungu atatupiga kichapo gani? Si ndio Kenya yetu imepotea? Kenya imedidimia. Twaomba Baba, twakusubiri na hamu uje zako Mombasa. Tuko pamoja, sisi ndo wakazi wa Mombasa, sisi ndo wanati wa Mombasa. Baba, twakusubiri kihali na mali.